Mwenye mkoa wake wa Kilimanjaro, Mheshimiwa kaimu mwenyekiti wa mkoa wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Jonas Kadeghe, karibu zungumze na watu wa nyumbani.
Ndugu zangu wa Same, tusalimiane Kiingereza kwanza. Tumeongea Kipare inatosha. No reforms. Jamani, ha? So unajua Kiingereza na Wapare ndio lugha yetu. No reforms. Asanteni sana. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, mimi nimezaliwa hapa. Mimi nimesomea hapa. Mimi nimekulia hapa. Nimeondoka tu kwenda kutafuta maisha mahali, lakini mimi naishi Same. Sawa sawa. Jamani, mimi ninaitwa Jonas Justo Kadeghe. Hilo si mnalifahamu jamani? Sasa na mambo mengi ya kuzungumza, lakini nitazungumza kidogo sana. Jana kuna mtu alikuwa anapita pita mitaani huko, eti anawaambia vijana wa bodaboda wasije wala wasije kwenye mkutano wetu. Bodaboda hawa ambao ni jamaa zetu wa miaka mingi tunawajua, na rafiki zetu na ndugu zetu. Sasa kama mimi, bodaboda wangapi unafikiri nawafahamu Same? Ni wengi. Lakini jana wanasema, mheshimiwa, hebu usitupe kwanza bendera. Wakituona na bendera yetu watatufukuza kwenye vituo vyetu. Naomba hilo swala lishughulikiwe. Na hapa tunao viongozi tunao maskari viongozi wetu wanaosimamia usalama. Nataka niwaambie wasiruhusu hao wenye chama ambao wanazania wao ndio wenye nchi peke yao wakaanza kututishatisha kwa namna hiyo. Mkutano utakaokuja hapa bodaboda watakuja na tutawapa bendera, alafu huyo anayekwenda kuwafukuza kwenye vijiwe vyao tunajua jinsi tutapambana naye. Hatuwezi kukubali nchi ikaendeshwa kama vile nchi ni ya watu wachache. Hii nchi ni yetu sote. Sawa sawa? Sawa sawa. Jamani, leo tumekuja na ujumbe kwamba bila mabadiliko ya sheria za uchaguzi ambayo yatatufanya tuwe na uwanja sawa wa kucheza huu mchezo, CCM na Chadema. Maana hivyo ndio vyama vinavyopingana, si ndio jamani? Kuna wengine eti wanasema eti kile ni chama, kile ni chama kile. Yaani CCM wanajaribu kutengeneza kachama kengine ka watu wenye njaa, watu wasiofikiria kwa akili, wanafikiria kwa matumbo. Eti watengeneze chama ambacho kitakuja kiitwe chama kikuu cha upinzani, ili waonyeshe kwamba mbona wapinzani nao walikuwepo kwenye kura. Naomba muwe na akili jamani. Jimbo kama la Same sio jimbo la kuchaguliwa mtu. Tunataka tuchague mtu tunayemtaka wenyewe. Hao wanasema eti kile chama kimetengenezwa alafu wameambiwa watapewa, kuna wabunge watapewa eti. Yaani sisi watu wa Same tuache kuchagua mtu wetu hapa, tupewe mtu. Mnakubali hiyo? Tusifanywe wajinga bwana. Katika mkoa wa Kilimanjaro majimbo yote kasoro ya majimbo ambayo tuko sisi Wapare ndio yanayong'ang'ania CCM. Nakwambia ukweli, yani mkoa mzima wa Kilimanjaro haya majimbo mawili ya Wapare ndio yanayong'ang'ania CCM. Wenzetu wote wameshawahi kuondoa CCM. Achana na hizi kura za 2020 hizi, yule jamaa yule bwana wewe. Si mnajua kilichotokea? Kwani kuna haja ya kuongelea hayo? Wakalazimisha na walimu wetu eti jamani, walimu badala ya kusahisha madaftari wanaenda wanapewa makaratasi ya kura, wanaanza kutiki, kufanya mambo ya ajabu ajabu. Hatutaki Tanzania ya namna hiyo. Ndio maana tumekuja na ujumbe kwamba tunataka hizi sheria za uchaguzi zibadilishwe ili ziwekwe sheria sawasawa zinazotufeva Chadema na CCM pamoja. Yaani huu ni uwanja wa mpira. Mimi nimecheza mpira sana hapa. Huu uwanja wa mpira huu tunaita mechi ya Wachaga na Wapare. Sawa sawa? Alafu tunajua sisi tunaweza kucheza mpira kuliko Wachaga, si ndio? Alafu eti mechi inachezwa hapa kwasa kwasa ya Wachaga na Wapare, alafu refari mlete anaitwa Masawe. Hivi ni wanatuona wajinga hawa. Sasa ndio CCM Wao wenyewe wasimamie uchaguzi, alafu wao wenyewe wako kwenye uchaguzi. Ndio maana tunasema hivi, bila sheria za uchaguzi kubadilishwa hatutaingia kwenye uchaguzi na wala uchaguzi hautafanyika. Ngoja nikuambie, maana wanawadanganya kwamba Chadema hawezi kuzuia uchaguzi. Uchaguzi unazuilika. Chadema ina wasomi wa hatari. Mimi mwenyewe nimesoma mpaka nikakuta kibao kimeandikwa Wapare basi. Si mnafahamu hiyo? Si mnajua mpaka kote nilienda kusoma bwana. Sasa wanataka eti watufanye kwamba sisi ni wajinga. Hatuwezi kukubali. Hatuwezi kukubali. Tuna wasomi wa kutosha, tuna mbinu za kutosha kuzuia uchaguzi. Ndugu zangu mapolisi, ngoja niwape habari. Kuzuia uchaguzi sio kwamba tutakuja tufanye fujo, sio kwamba tutakuja eti tuanze kuwazuia eti watu wasiende kupiga kura au watu wasiende kujiandikisha. Hapana, kuna jinsi ya kufanya na mbinu tunazo. Si mnajua wasomi wa kutosha wako Chadema bwana. Hizo ndio mbinu tunatumia na tunahakikisha Tanzania haitaingia kwenye uchaguzi. Ndio maana wanahanya, ndio maana wanalia, ndio maana wametufungia na mwenyekiti wetu Tundu Lissu. Lakini msiwe na wasiwasi, msiwe na wasiwasi. Walipomfunga Tundu Lissu walizania chama kitabaki kwenye vikao na kuanza kulia na kuongea kuhusu Tundu Lissu kuachiliwa. Tuache kuambia Watanzania kwamba hakutakuwa na uchaguzi. Lakini ndio kwanza Heche anakuwa kama vile amekunywa petroli ana injini ndani, si ndio? Wote si mnaona? Fuatilieni haya mambo kwenye mitandao muone vitu tunavyofanya. Tanzania imesimama inaangalia mambo yanayoendelea. Vipi mzee? Jamani, nina mambo mengi ya kuambia, lakini leo tumekuja na ujumbe huo ya kwamba uchaguzi hautafanyika kama hawatakubali kumwondoa Masawe kwenye mechi ya Wapare na Wachaga. Sawa sawa. Kunja kumitoa gani? Peoples, peoples. Asanteni sana.
Asante.